Mambo vipi? Ni Ijumaa tarehe 4 mwezi Agosti mwaka 2023. Wikendi imewadia rasmi, wikendi ambayo tutapata kujua taswira ya msimu mpya wa ligi kuu ya soka nchini England mwaka 2023 2024. Jumapili, vigogo Manchester City watakabana kona Arsenal katika uwanja wa Wembley. Ni mechi ya ngao ya Community. Je, nani ataibuka kidedea? Vilevile wikendi hii Manchester inatarajiwa kuwakaribisha rasmi wachezaji wawili wapya. Manchester Nyekundu itamkaribisha mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark Rasmus Hojlund ambaye ameshafanyiwa vipimo na ametia saini kandarasi mpya hadi mwaka 2028. Manchester ya rangi ya samawati ya mbingu itamkaribisha mlinzi wa Croatia Josko Gvardiol. Tayari RB Leipzig ilikubali pauni milioni 77. Inavyosemekana hivi sasa anasafiri hadi Manchester kufanyiwa vipimo na kukamilisha uhamisho huo. Brighton and Hove Albion imekubali ombi la pauni milioni 25 kutoka Chelsea kumsajili kipa wa Uhispania Robert Sanchez mwenye umri wa miaka 25. Kumbuka hivi sasa hayuko kwenye kikosi cha kwanza cha mkufunzi Roberto De Zerbi akipokonywa nafasi na kipa wa Uingereza Jason Steele. Robert Sanchez alijiunga na Seagulls za mwaka 2013 kutoka Levante nchini Uhispania tangu akiwa na umri wa miaka 15. Akitua darajani ataungana na kocha wake wa zamani ambaye ni Ben Roberts aliyekuwa kocha wa makipa katika klabu ya Brighton. Robert Sanchez anatarajiwa kuziba pengo lililoachwa na kipa wa Senegal Edouard Mendy aliyejiunga na klabu ya Al Ahly nchini Saudia na kumpatia ushindani kipa wa Hispania Kepa Arrizabalaga. Chelsea aidha imekamilisha usajili wa mlinzi wa Ufaransa Axel Disasi kutoka klabu ya AS Monaco nchini Ufaransa. Disasi amejiunga na The Blues kwa pauni milioni 38.8. Tukisalia London, Arsenal imetuma ombi la kwanza kwa Brentford, ombi la pauni milioni 20 wakitaka kumsajili kipa wa Uhispania vilevile ambaye ni David Raya mwenye umri wa miaka 27. Kipa huyo aliyesalia na mwaka mmoja tu kwenye mkataba wake na klabu ya Wananyuki ameshaieleza Brentford kwamba anataka kuondoka msimu huu. Everton inaaminika kwamba iko mstari wa mbele hivi sasa kumsajili mlinzi wa Uingereza Harry Maguire kutoka Manchester United. Kumbuka wiki iliyopita Red Devils walikataa ombi la pauni milioni 20 kutoka West Ham United wakitaka kumsajili Maguire. Toffees wanapanga kuziba pengo ambalo limeachwa na wachezaji wawili walioondoka. Wa kwanza ni mlinzi wa Uingereza Conor Coady ambaye amesajiliwa na Leicester City na wa pili ni mlinzi wa Colombia Yerry Mina ambaye amesitisha mkataba na anatarajiwa kujiunga na Fiorentina nchini Italia. Manchester City na Chelsea wanamng'ang'ania winga wa Ufaransa ambaye ni Michael Olise kutoka klabu ya Crystal Palace. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 21 ameshawahi zichezea timu hizi mbili. Aliichezea timu ya chipukizi ya Chelsea kati ya mwaka 2009 hadi mwaka 2015, kisha akajiunga na Manchester City kwa mwaka mmoja mwaka 2015 hadi mwaka 2016. Hivi sasa inasemekana kwamba kuna kipengee kinachomruhusu kuondoka Crystal Palace endapo timu ambayo inamtaka itafanikiwa kulipa pauni milioni 35. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Manchester United ingali inaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili kiungo wa Ujerumani umri wa miaka 28 Leon Goretzka. Inaaminika kwamba Goretzka hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Bavarians Thomas Tuchel na huenda akaachiliwa msimu huu. Vigogo Ufaransa Paris Saint-Germain wanakaribia kukamilisha usajili wa winga wa Ufaransa Ousmane Dembele kutoka klabu ya Barcelona. Dembele alishaielezea Barca kwamba hataki kuichezea msimu huu na yuko tayari kujiunga na PSG. Vilevile PSG inakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ureno Goncalo Ramos kutoka klabu ya Benfica nchini Ureno. Wiki mbili tu baada ya kukubali mkataba mpya katika klabu ya Fulham, winga wa Brazil Willian inasemekana kwamba huenda akawa amepata ushawishi kuondoka timu hiyo na kujiunga na klabu ya Al-Shabab nchini Saudia. Lakini kocha wa Cottagers Marco Silva amedinda kumwachilia winga huyo. Vilevile inasemekana kwamba winga wa timu ya Jamaica Demarai Gray hajaingia mazoezini kwa siku 3 mfululizo hivi sasa akitaka kuondoka timu hiyo na kujiunga na klabu ya Fulham. Inaaminika kwamba kocha wa Toffees Sean Dyche huenda akamwachilia Demarai Gray. Kiungo wa timu ya taifa ya Ivory Coast Franck Kessie anakaribia kujiunga na klabu ya Al Ahly nchini Saudia kwa pauni milioni 12.9. Tottenham Hotspur inakamilisha mazungumzo hivi sasa ili kumsajili kinda wa Argentina Alejo Veliz kutoka klabu ya Rosario Central kwa pauni milioni 12. Kinda huyo aliye na umri wa miaka 19 pekee ameiwakilisha Rosario katika mechi 62 msimu uliopita akicheza mechi 23 na kufunga mabao 11. Aidha, aliyewakilisha timu ya taifa ya Argentina chipukizi katika kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ambapo alicheka na wavu mara tatu chini ya ukufunzi wa Javier Mascherano. Spurs aidha inapanga kuwaachilia wachezaji kadhaa. Wa kwanza ni kipa wa Ufaransa Hugo Lloris ambaye amekosa nafasi ya kwanza chini ya ukufunzi wa kocha mpya Ange Postecoglou, na mwingine ni kiungo wa timu ya taifa ya Denmark Pierre-Emile Højbjerg ambaye anakaribia kujiunga na klabu ya Atletico Madrid nchini Hispania kwa pauni milioni 35. Kiungo wa Ufaransa Tanguy Ndombele pia anatarajiwa kuondoka. Ndombele aliichezea klabu ya Napoli msimu uliopita na kuisaidia kushinda kombe la ligi kuu ya soka nchini Italia. Na wa mwisho ambaye huenda akaondoka ni kiungo wa Uhispania Bryan Gil. Mchezaji huyo aliichezea Sevilla kwa mkopo msimu uliopita. Mlinzi wa Ufaransa Clement Lenglet inaaminika kwamba amekataa kujiunga na klabu ya Al Nassr nchini Saudia na badala yake anataka kurejea Spurs ambayo aliichezea kwa mkopo msimu uliopita. Klabu ya Burnley iliyo chini ya ukufunzi wa nahodha wa zamani wa Manchester City Vincent Kompany imeanzisha mazungumzo na Ajax ili kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark anayefahamika kama Mohamed Daramy mwenye umri wa miaka 21. Newcastle United inakamilisha usajili wa fullback wa Uingereza Tino Livramento kutoka klabu ya Southampton kwa pauni milioni 40. Saints kwa upande wao watajaribu kuziba pengo litakaloachwa na Livramento kwa kumsajili fullback wa Uingereza vilevile Max Aarons kutoka Norwich. Aston Villa iko tayari kulipa pauni milioni 25 ili kumsajili nahodha wa timu ya taifa ya Marekani Tyler Adams aliye na miaka 24 kutoka klabu ya Leeds United. Inaaminika kwamba kuna kipengee kwenye mkataba wake kilichomruhusu kuondoka Leeds United endapo timu hiyo ingeshushwa daraja. Ombi la kubadilishana wachezaji baina ya Juventus na Chelsea, mshambuliaji wa Belgium Romelu Lukaku pamoja na mshambuliaji wa Serbia Dusan Vlahovic huenda likatibuka. Inaaminika kwamba Juve mbali na kuwa watapata nafasi ya kumsajili Lukaku, wanataka nyongeza pauni milioni 35 ili wamruhusu Vlahovic ajiunge na Chelsea, jambo ambalo the Blues wamekataa. Mwisho wa fununu hii leo.